Mtazamaji wa Global TV, tuko Chalinze hapa na niko na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mbunge wa Chalinze. Ni kwa udhamini wa RAN Pads. Pads hizi ni nzuri ama niseme taulo za kike ambazo zinamfanya mwanamke ama binti ama msichana kujisikia huru kabisa, lakini kumfanya awe mwenye afya nzuri kabisa. Tutapiga naye story mbili tatu hapa na kuweza kumuuliza hata baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatungo tata. Yeah. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana mama.
Okay, inaonekana kama mmeshirikiana kwa namna moja ama nyingine, yani ni zaidi ya kualikwa kushiriki.
Yeah, of course. Hili jambo ni kwa kweli ni jambo ambalo lina historia ndefu kidogo kama nilivyosimulia hapo kwa ufupi lilikoanzia, na hata baadaye nilipokutana na walimu hapa katika shule ya Vigwaza waliponiambia kwamba kuna shida kubwa ya namna hiyo na uhitaji, tumeweza kulitengeneza jambo pamoja ili na hata hiyo taasisi hiyo inaitwa ya utulivu shuleni, kwa kuanzisha hiyo taasisi walimu wenyewe wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba wanasaidia watoto wa kike, na ndio leo hii tunasema tuko hapa tunasherehekea mafanikio haya.
Na pengine nataka kujua zoezi hili litakuwa endelevu ama linaishia kwa siku hii ya leo?
Okay. Zoezi hili ni endelevu kwa sababu kama nilivyosema hili zoezi lina historia yake, lakini leo ni kama vile kwamba tumesema kama vile ndo tumepiga hatua ya kwanza, lakini malengo makubwa tunayo ni kwamba misaada hii ipite katika halmashauri nzima, shule zetu zote. Hapa sisi tuna shule ili zoezi ni zoezi endelevu kama ambavyo unaona kwamba leo hii ni kama hatua ya kwanza, lakini malengo yetu tulionayo ni kwamba kuhakikisha kwamba tunalipeleka zoezi hili katika halmashauri nzima ya Chalinze kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo hawa RANI, lakini pia kuna wadau wengine ambao tunataka tuwashirikishe na mashirika ya kimataifa, sababu kwa mfano tumesikia shirika kama UNICEF, UN Women ni moja ya mashirika ambayo yanasaidia sana vitu kama hivi, kwa sababu wao wanaangalia afya ya mtoto wa kike, lakini pia wanaangalia afya ya wanawake kwa jumla yake. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwashirikishe hawa ili tuweze kuzifikia shule zote zilizo ndani ya halmashauri ya Chalinze, ili tuweze kuweka utulivu shuleni, watoto wetu wasome vizuri, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtoto wa kike aweze kushiriki naye katika ukombozi wa jamii yake.
Okay, asante sana. Mwisho nikuulize maswali mawili matatu. Tunaona wewe ni kiongozi bora na unajitahidi kufanya vitu vingi sana. Ni mtu ambaye umekuwa ukihamasisha lakini hata kuleta maendeleo kwenye jimbo lako. Ni vitu gani ambavyo sasa hizi ukiulizwa, yani au muda, yani unasema unaambiwa sasa hivi umestaafu ubunge wa Chalinze, ambavyo unaweza ukakaa ukasema I'm proud of myself?
Jambo la kwanza ni kwenye eneo la elimu. Kwa mfano kwenye eneo la elimu katika halmashauri ya Chalinze, wakati tunaingia shule za sekondari hapa 2015, shule za sekondari zilikuwa zapata 13. Lakini leo hii tunapozungumza tuna shule za sekondari zisizopungua 19. Hizi za serikali ambazo tumezijenga, kwa maana ongezeko la shule katika kipindi cha miaka hii minne mitano, shule 5 zimeongezeka. Kwangu mimi hili ni mafanikio makubwa sana. Tumefanikiwa sana kupunguza kwanza umbali mkubwa ambao watoto wetu walikuwa wanatembea. Kwa mfano unaona hapa kuna shule mbili hapa, kuna shule ya Chamakweza na shule ya Vigwaza. Zamani ilikuwa mabinti au wanafunzi au vijana wanaofaulu kutoka Chamakweza wanatembea umbali wote kutoka kule kijijini Chamakweza kuja kusoma hapa. Lakini leo hii shule iko pale pale. Lakini pia sio hapo tu, pia tumejenga shule nyingi za msingi mpya ambazo lengo kubwa zaidi nilikuwa ni hilo kwamba kupunguza umbali ambao vijana wetu wanasoma, kwa sababu mimi binafsi yangu ni mmoja kati ya watu ambao tumesoma shule za vijijini na nilikuwa natembea umbali mrefu sana. Lakini nilipokuja Dar es Salaam ambapo nilikuwa ninachukuliwa nyumbani na gari napelekwa shule, nimeona yani umuhimu wa distance katika jinsi gani inaweza kuathiri watoto. Kutembea sana wakati mwingine nako kunamfanya mtoto hata anafika shule amechoka kiakili, kusikiliza nayo inakuwa ngumu, na hata ile mafanikio yale ambayo wazazi au walengwa katika jamii wanatarajia wakati mwingine yanakosekana. Hilo ni moja ya eneo. Eneo jingine ni eneo la afya. Eneo la afya tumefanikiwa sana. Leo hii tulipo hapa, karibu kila kata tunayoizungumza ndani ya halmashauri ya Chalinze aidha imekamilisha ujenzi wa kituo cha afya au kiko katika hatua ya mwisho ya kituo cha afya. Kuna wenzetu kwa mfano kama kata ya Kibindu ambao walikuwa wakitaka kupata huduma za afya lazima waende Morogoro kule kwa maana ya Tuliani, lakini leo hii hawaendi huko kwa sababu kituo cha afya kimeshakamilika pale. Lakini pia zamani ilikuwa kwa huduma kubwa baada ya kutoka kwenye kituo cha afya ambazo zilikuwa zinataka kuangalia rufaa, watu walikuwa wanakwenda Tumbi au Bagamoyo, lakini leo hii tunayo hospitali yetu ya wilaya ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo hayo katika maeneo ya afya na elimu, lakini pia yako mambo mengi sana, mengi sana ambayo kama tukianza kuzungumza, kwa mfano kutunza watoto tumepunguza sana Hizo kwa mfano hizo zamani ilikuwa ni moja ya eneo ambalo ukiwa ukiulizwa kwamba wapi ambapo kuna mimba nyingi za utotoni ilikuwa ni Chalinze. Lakini tumeweka sheria kali na tuko wakali kweli kweli katika kusimamia sheria hizo na kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo makubwa. Lakini pia kwa upande wa kilimo tunaendelea kwa kuratibu vizuri. Sasa tumekwenda katika upande ambao tunahakikisha kilimo chetu kinakuwa chenye tija kwa kuingiza mifumo ya umwagiliaji, tuondokane na ile kutegemea mvua ya Mungu. Sasa maki ikikata, kumekuwa na shida kubwa sana.
Okay. Kama nilivyokuambia tuko na RAN Pads, pedi za kike ama tuseme taulo za kike ambazo ukizitumia unakuwa huru kabisa. Wewe mwanamke, binti, mambo yanakuwa ni vizuri kabisa. Naomba nikuulize swali la mwisho. Huu ni uongozi wa awamu ya 5, serikali ya Rais John Pombe Magufuli. Ukiangalia awamu iliyopita ya Rais mstaafu Kikwete na awamu hii hapa ya Rais Magufuli, ipi inakufurahisha katika uwajibikaji?
Unajua katika kila awamu ina mambo yake. Kwa mfano ukizungumza kwa mfano kipindi cha Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere unaweza ukazungumza mengi, lakini jambo kubwa ambalo mimi naweza nikalisimulia mimi leo hii ni kutufanya tuwe na nchi inaitwa Tanzania. Kutufanya tujisikie sisi wa Tanzania. Unaweza ukazungumza kwa mfano kwenye uchumi ukaona labda hakukuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini Nyerere ametuachia nchi inaitwa Tanzania na kutufanya sisi tujisikie wa Tanzania. Amekuja Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akaichukua Tanzania akaipeleka duniani, kwa maana kufungua milango ya kiwekezaji, kukaribisha wawekezaji, kufanya mambo yakae vizuri. Mzee Mkapa amekuja naye ametengeneza mfumo ambao unaweza kuisaidia Tanzania ikawa ni sehemu nzuri kwa ajili ya uwekezaji. Amekuja Mheshimiwa Kikwete, yeye ametengeneza diplomasia ya kiuchumi ambayo inakuja kutufanya sasa leo hii watu wawe comfortable kufanya biashara Tanzania. Mzee JPM yeye ametengeneza msingi wa adabu ya kujisikia Utanzania wako, msingi wa adabu wa kufanya kazi, msingi wa adabu wa kuheshimu maliasili ya nchi, msingi wa adabu wa kufanya wewe kama Mtanzania uone ninayo nafasi ya kufanya jambo katika Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza ni kwamba kila awamu ina staili zake, ina mambo yake na ina uelekeo wake, lakini kubwa zaidi ya awamu zote hizi zinatufanya sisi tujisikie kwamba ni Watanzania.
Okay, tukimzungumzia Mzee Membe, Mzee Makamba na Mzee Kinana, hawa ni wazee wa Chama cha Mapinduzi CCM. Vipi kwa mtazamo wako unaonaje wanafaa kushawishi ama kushauri vijana kuwa wazalendo na uvumilivu hasa vijana wa CCM?
Unajua tafsiri ya neno uzalendo inategemea utatafsiri vipi, kwa sababu unajua wakati mwingine
Uzalendo mara nyingi una kitu ndani yake cha uvumilivu, kustahimili mambo, kupenda nchi, vyote viko humo ndani.
Hapana. Labda kama tafsiri yake ni hiyo, maana yake ndiyo hivyo.
Kupenda nchi. Wanafaa.
Lakini wanafaa.
Okay. Asante. Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Shukrani za dhati kwao RAN Pads ambao ni wauzaji na watengenezaji wa taulo hizi za kike ambazo kwa sasa zinapatikana nchi nzima kwenye maduka ya rejareja, ya jumla na supermarket zote. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Asha. Yes, and this is Global TV. Kwa updates zaidi usiache kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Mimi natumia RAN Pads. What are you waiting for?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.